Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla hali ya mkoa wa Geita ni shwari, isipokuwa kuna matukio ya hapa na pale ambayo yamekuwa yakijitokeza tangu huu mwezi wa 10 umeanza, ikiwepo matukio ya mauaji. Moja ni ile ambalo la bodaboda ambalo nilishalitolea taarifa, lakini baada ya lile tukio la bodaboda, siku tena ya tarehe 2 mwezi wa 11 katika kitongoji cha Itemelo kijiji cha Ihanga kata ya Buziku tarafa ya Bwanga wilaya ya Chato mkoa wa Geita, lilitokea tena tukio lingine la mauaji ambapo marehemu Tegemeo Rashid mwenye umri wa miaka 38 naye aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na kichwani. Wakati wa utekelezaji wa jukumu wa mauaji hayo, watuhumiwa wale walitumia bunduki aina ya AK-47 ambayo bunduki ile ilitumika kumtishia marehemu, ambapo baada ya kutishiwa na ile bunduki alisimama, alikuwa anaendesha pikipiki, alivyosimama wakamfunga kamba shingoni hadi tumboni, na baada ya kumfunga kamba tumboni hadi shingoni wakamvuta kama mita 170 hivi vichakani, ambapo walifanikiwa kutekeleza mauaji hayo ambao walimkata kwa panga kichwani na shingoni. Lakini wakati wanamburuza, kuna watu walitaka kujitokeza kumpa msaada. Kwa kutumia hiyo bunduki aina ya AK-47, wauaji wale walifyatua risasi ambazo ziliwatishia wale waliokuwa wanaenda kutoa msaada, na hatimaye wakafanikiwa kutekeleza mauaji hayo. Lakini jeshi la polisi kwa kutumia kikosi kazi mahiri kabisa cha kupambana na majambazi kiliwahi kufika eneo la tukio, ambapo katika ukaguzi wa eneo la tukio tulifanikiwa kukamata ganda, kuokota ganda moja la risasi aina ya AK-47, lakini pia kwa kutumia taarifa kutoka kwa wasiri tukapata vyanzo ambavyo tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wanne. Watuhumiwa watatu wa awali ambao walikamatwa walikiri kutekeleza mauaji hayo na walieleza kwamba hiyo bunduki ya aina ya AK-47 waliipata kutoka kwa Burundi ambaye alikuja nayo. Kwa hiyo juhudi zilifanyika na hatimaye jana usiku tulimfanikiwa kumkamata huyo Mburundi, lakini katika mahojiano aliweza kutuonyesha silaha hiyo aina ya AK-47, lakini haina usajili. Lakini pia alikiri kwamba alitokea Burundi na wenyeji wake ni watuhumiwa ambao walimpokea hapa kwetu na walituonyesha bunduki hiyo ambayo alikuwa ameificha kwenye shamba la mahindi katika kijiji cha Buziku. Jeshi la polisi linaendelea kufanya msako mkali, ambapo kama ambavyo juzi niliongea kwamba jeshi la polisi liko imara na tunaendelea kutafuta taarifa mbalimbali ambazo zitafanikiwa kuwakamata watuhumiwa wote. Na niendelee kuihakikishia jamii ya mkoa wa Geita kwamba hata wale ambao waliua kwa kutumia ile shotgun, walimuua yule bodaboda, watapatikana. Taarifa tunazo na tunaendelea kuzifanyia kazi, na nawahakikishia tutafanikiwa, tutawakamata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.